Niite mzee wetu, baba wetu Atwoli atusalimie. Bora tu asiseme ile shenzi hiyo tu.
Mlembe bosi, mlembe handi, muyanzire khulola president. Port William Samoei Ruto and get what we want. Ya mwisho, mnajua hiyo kitu anasema ya Social Health Authority, yeye ya kuangalia mambo iliyokuwa ya NSSF, ya NHIF. Alinichagua nikiwa Ulaya, akaniweka kwa hiyo board na akatoa order I must be gazetted nikiwa ng'ambo. No mundu mbo mwenoyo. Tunakushukuru President, wewe unarudi hapa kila siku, sisi tutaketi, speaker amesema tutaketi kama watu wa Western, na pia tuko na list, hatuwezi kupatia hapa kwa public. Kuna hapa vijana wengine nimeangalia, wengine wana degree, wengine former professors, wengine wamefanya nini. Vijana sharp, tutaketi na wewe tukuongeze, na pia tunakushukuru kwa wale ambao ulichukua kutoka kwa sisi, uwalinde wafanye kazi mzuri. Tuna PSS wetu huko na tutakaa polepole, hatuwezi kusema hapa khwitsa khwikhala naye akhumeta abandu bandi shikali kario omukana nalano nefukhulano nalia nefukhulie aba ni namna gani? Bebeni tu mkono moja wa kumwashua sisi watu wa Khwisero, we will be with you 100%. Thank you very much, Your Excellency.
Orio muno, orio muno. Hiyo maneno leo tumeona Atwoli hajasema kateni miti. Ulisikia hiyo story ya kateni miti, eh? Ndio hata amesema hapa kwamba nilimlazimisha katika hiyo Social Health Authority. Kuna watu wengine huyu Atwoli alituma ati niweke kwa hiyo board, nikasema hapana, huyu Atwoli kwa sababu ndio kichwa ngumu na ndio mtu ya kusumbua watu, akuwe hapo mwenyewe, ndio kama iko makosa kwa hii kitu arekebishe, ama namna gani, si ndio? Na si mtu ya kununuliwa na si mtu ya kufanyiwa anything, si ndio? So nikasema huyu apende asipende, hiyo tu ndio mtu mmoja nimemlazimishia kazi, nikasema hii lazima afanye, si ndio? Ndio kwa sababu mimi nataka hiyo Social Health Authority ikuwe straight na kusiwe na lukumba lukumba, iende straight, ndio Wakenya wapate mambo ya afya. Hapa bado tuko na viongozi wengi, mtanisamehe, hatutakuwa na nafasi kwa sababu bado tunaenda mbali.